Live ya Yanga ya draw kwenye upangaji ilikuwa na watazamaji 107,000. Nyie mshakufika hao? Live.
Haijawahi, haijawahi, haijawahi.
Mshakufika? Ndio kwenye historia ya online TV zote nchi hii, zote zinazoenda live, hawakujawahi kutokea viewers 107,000. Alwatan. Wapi Alwatan? Tuzungumze kwa facts, nikuonyeshe namba, yani uone. Maana naweza kazungumza katunga namba, nataka nikuonyeshe namba hapa. 100,000, yani watu 107,000 walikuwa wameshika simu.
Uli screenshot.
Ipo, ndio mwita atakuja hapa. Nikuonyeshe. Wameshika simu, umeelewa eh? Wengine wapo kwenye laptop, wengine wamestream labda kwenye TV. 100,000 na elfu ngapi? Wamekaa wanaangalia hivi. Wewe ushakuona wapi hiyo? Kwani tusifurahi?
Hatua nzuri sana hiyo.
Sio ukisema hatua nzuri na kama unataka kuidogosha, hatua kubwa. Yaani hiyo changanya nyinyi online TV wote, jichanganyeni wote nyinyi. Ma event mnaofanya live yote. Jana Yanga tumevunja rekodi.
Hongereni sana.
Umeelewa eh? Sasa wewe tusifurahi.
Pokea hongera yangu.
Ah, kwa nini tusifurahi mafanikio yetu?
Furahini tu.
Tunafurahia, tuna timu nzuri, tuna mashabiki bora ambao wana support timu yao, yaani kila kitu kinakwenda sawa. Live ndugu yangu, unaona na live wewe, unaona na live.
Nalielewa.
Yaani tuna simu tunatangaza watakwenda live watu 100,000. Yaani 100,000 uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa, Uhuru unajaa, unakopa na Chamazi. Uweke watu wote wale.
Kwa babu zaka pia unapakopa.
Unakopa na Chamazi, unachukua idadi yote hiyo. Ndio unawaangalizisha draw ya Yanga. Bana, naomba ile screenshot ya jana ya viewers ambao walitazama.
Alwata njoo tuthibitishe tuone. Mmevunja rekodi kubwa sana, 103,000. Alwata, umesema
3,000 vipi?
3,000 gani?
3,000 na 7,000.
7,000. 7,690.
Alwata, toka umeanza wewe kutangaza, ushai kuona hiyo?
Ngoja angalia.
Ushai kushuhudia?
Sijawahi. Sijawahi.
Zoom zoom, pelekee pale akazoom vizuri.
Nimsogeze. Ngoja, huyu anaitwa Albert Mlingo ndo ana waoneshe na watch time.
Zoom. Zoom hapo. Wewe tulia kaka, sisi tunazungumza kwa facts.
Sawa.
Asitokee mtu akawaambia kwamba hii sio na nini na nini, tuna haki ya kufurahi. Hii timu ishakuwa kubwa, level yake ni kubwa. Yaani hiyo rekodi hiyo rekodi. Sasa hiyo rekodi umeona hiyo? Umeona hii rekodi? Wangekuwa nayo hii rekodi.
Hebu nione.
Pempe, hii rekodi.
Mbona kama uamini je ni mbona
Hajai kuona vitu kama hivi, yeye anafanyaga live zake watu 3,000 kamaliza
Kweli bwana.
uoneshe soma soma, ambia soma.
107,000 draw hiyo.
Soma na total watch time hii namba huwezi kusoma najua.
Nimeona bwana.
Kubwa sana hii. Milioni ngapi?
Mimi tushafika hiyo B hiyo.
Ngoja tuendelee.
B, usikia B.
Umeelewa?
Hongereni bwana.
Hiyo namba hiyo angekuwa nayo Mamelodi saizi hapa makala zingeanza. Vyombo vidara za habari za Tanzania timu zifanye kazi kwa bidii, ziige mfano. Yanga tumevunja rekodi, hamna makala hapa. Kimya, mmetulia.
Umeona hapa ndo na mimi nimewasifia na nikitoka hapa nitaiweka.
Sasa kakate hii mwambie Mpenja Yanga imetoa somo, sio kwa online TV za timu, online TV zote Tanzania na nyie mkiwemo.
Mwambie Mpenja mwenyewe.
Baraka Addison Mpenja jana kwa mara ya kwanza kwenye historia ya online media, Yanga TV kwenye platform yake ya YouTube imeweka rekodi, live streaming yake imetazamwa na watu 100,000 na watu 7,000. 107,000 ile pale ushahidi nimekuonyesha. Hatujapika namba. Hizi sio una stream mmekaa kwenye kochi mmejificha mnatazama draw mlozi na dunda. Hii stream kwa furaha. Tuna timu inajiamini. Sio unatazama mnajifungia hata kukoa mwezi kukoa. Draw tu mmejifungia mpo hivi moyo unadunda. Jamani, sasa mlifuata nini ukorobo kama mwezi kutazama draw kwa furaha?
Sawa.
Mnakaa namna hii.
Kuna ambao walikuwa wanachungulia kwa staili hiyo.
Nasemaje? Kuna video jana mtu amekaa namba dua sasa sijui atakuwa naomba pangiwe nani? Maana dua sasa nani? Wydad sasa oh Mungu wangu.
Kama vile ambavyo na wewe ulikuna kidevu na Privaldinho.
Wanakufa kwa pressure, wanakufa kwa pressure.
Ile ila nyinyi ni wakorofi. Kwa nini mlikuwa mmesimama kabisa hapa kwenye TV hapa na hapa alafu eti mnaanza kufanya hivi sasa?
Ukorofi gani? Ah, sio mimi yule, editing.
Yule sio wamekuedit eh?
Sio mimi. Vijana mitandao siku hizi teknolojia, editing ile.
Itakuwa ni Alwata, maana niliona kwa Alwata ni ile.
Bakari edit.
Sawa, na tuliona wachezaji baadhi pale ambao walikuwepo, tulimuona Mayele alizungumza, Kennedy Musonda, tulimuona Mzize pia tulimuona ndo Wali jamani.
Walid. Walid, Sheikh Walid alikuwepo.
Sheikh Wali tunasahau. Haya.
Alikuwepo Mudathir Yahya Bas, alikuwepo Ibrahim Baka na Ninja pia alikuwepo.
Ninja nilimuona kwenye picha pia. Wao walipokeaje wachezaji kwa hiyo?
Bwana wameongea wenyewe. Uzuri wameongea wenyewe.
Walikuwa wachache pale kwa wengine sasa.
Kwa mfano, hawa waliongea wamepresent wenzao. Na ndio kitu ambacho sisi mashabiki wa Yanga tumefurahishwa nacho. Yaani players wenyewe wamepokea draw kwa mikono miwili na wenyewe wanasema hii mechi imekuja, we have to prove something. Yanga haiwezi ikatolewa mara mbili na timu moja kwenye michuano. We have to prove. Sasa wanatuambia sisi eti wachezaji watakuwa wameongoza kujiamini, Watabweteka. Wenyewe wanakwambia we have to prove something. Yaani wanataka wakapambane wa prove kwamba hii timu sasa hivi ni kubwa, haiwezi kutoa mara mbili na Rivers. Sasa unataka tufanyie, kwa nini tusifurahi? Ndio maana nimesema si draw ijayo, haki ya Mungu, draw ijayo tutapanga foleni pale.
Mfurahi.
Yanga sijui na Pyramid tunaangusha vilio.
Ambayo itakuwa ni ya wapi hiyo?
Sijui mtapanga, tutalia wote pale vilio ili sasa mpost bwana Yanga jana wamelia sana. Kwa hiyo hii timu itabidi ionee huruma Yanga. Maana tukicheka mnasema tunaenda tutatalia sasa draw ijayo.
Hiyo ya kulia naomba utualike sisi Mpenja TV tuwepo hapo.
Mtuone tukilia ndio furaha yenu sasa mnataka.
Hapana, sio furaha yetu, lakini yani hapo tukikuta wewe unalia.
Bana Jeni, mimi nimalize kuambia hili jambo. Watanzania waanze kuamini level ya Young Africans sasa hivi ni level ya kuwa timu kubwa barani Afrika. Numbers zina support hilo kwenye group stage. Kwenye kombe la shirikisho la CAF, Yanga sasa hivi unaweza ukamleta. Bana juzi dada yangu Zayana, juzi kwenye mtandao gani ulitoa takwimu zile, Yanga alikuwa na percent ngapi za kuchukua ubingwa? Kwa mtandao ulifanya tathmini juzi kwenye Confederation Cup. Yanga alikuwa na percentage ngapi ya kuchukua ubingwa? Nige ile simu, nige ule mtandao. Mimi nazungumza kwa facts. Umeelewa? Ilifanyika tathmini na moja ya website kubwa Afrika. Wakafanya evaluation ya percentage, timu gani zina percentage nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwenye zile percent sisi tulikuwa kwa nafasi ya 4. Maana yake sisi tupo kwenye nusu finali, unajua ukiwa kwenye zile 4 ambazo ni zinaongoza kwenye kuchukua ubingwa.
Hii hapa mwandamizi.
Hii hapa Africa Soccer Zone. Pyramids alikuwa na percent ya 23, FAR Rabat alikuwa na 20, Monastir 15, Young Africans. Rivers alikuwa na ngapi?
4 jamani.
Mtu mwenye percent ya 14 kapangwa na mtu mwenye percent ya 4, eti mtu mwenye percent ya 14 anatakiwa alie. Sasa unanielewa? Nyie Tanzania mna roho mbaya nyie.
Uonevu.
Mwenye percent ya 14 kapangwa na percent ya 4 ya ubingwa, mnataka huyu sasa alie. Jamani Watanzania, anzeni kuamini Yanga ni timu kubwa. Shida ni kwamba huu rais wetu Hersi katengeneza timu likubwa kwa haraka kiasi cha kwamba sasa watu hawajazoea. Yaani timu imekuwa kubwa mno mpaka linatisha huko nje. Ndio maana ukiambiwa kwenye draw Yanga sasa hivi ni giant, mtu ana waongo hao. Lakini ndio ukweli. Ndio maana kutoka mjini ule mchambuzi Ramadhani Mbwaduke awagee takwimu za Rivers na Yanga.
Tunaye yule.
Hawaambii kwa nini Yanga ni giant kwenye hii mechi. Kwa hiyo tukiingia sisi ni kwa hiyo miaka yote tukienda mashindano Yanga ni underdog, ndio furaha yenu. Tukisema sisi ni favorite kwenye kushinda hii mechi mnaumia, mnaanza makala.
Sawa Ali, nimeona pia uko kwenye mtandao. Mimi huwa nafuatilia sana vitu vinavyopostiwa. Uliposti kwenye akaunti yako ya Instagram ukasema kwamba kwa hiyo tunakubaliana ule usemi wa timu kubwa zote zinaanzia ugenini, upo pale pale au kuna mabadiliko kidogo? Yanga mnaanzia ugenini.
Mabadiliko yapo?
Hatujaona mabadiliko sasa, sijui. Sasa wewe uliuliza ndo sielewi.
Wewe ndio mwandishi, ungefanya kazi yako, ungefanya research. Wewe si unaojigi watu?
Na mimi ndo nakuuliza wewe.
Na wewe si ndio uliambiwa kwamba timu kubwa zinaanzia, wewe sio wewe. Wewe si ndio uliambiwa.
Mimi mwenyewe naonaga si kwenye mitandao.
Wewe kwenda kuhoji mtu akwambia timu kubwa zinaanzia ugenini, au sio wewe?
Mimi nakuwa naona tu kwenye mitandao.
Unajizima data.
Hapana.
Unajizima sasa, sikiliza.
Nawasha wifi.
Nenda kaulize wale wale uliowahoji, waambie ule msemo wa timu kubwa zinaanzia ugenini bado upo au kuna mabadiliko? Tutaletea majibu.
Kwa maana yake ni kwamba Yanga timu kubwa kwa sababu inaanzia ugenini.
Yanga timu kubwa sio kwa tweet yangu. Yanga timu kubwa kwa namba zake kwenye mashindano. Ndio maana nimetoa challenge leo hii, wachambuzi waache kuandika makala light. Mimi wakati niko mchambuzi nilikuwa siwezi kuandika makala nyepesi kama hizo. Mimi wakati niko mchambuzi, haki ya Mungu sija kuandika makala nyepesi kwamba sura ya Jeni Kishayo inavyoonekana, ile sura ya Jeni atashindwa kula usiku kwa sababu anaonekana anacheka sana leo. Makala gani hiyo? Ndugu yangu, kumepangwa draw kubwa, draw ya robo finali. Timu mbili za Tanzania zipo kwenye draw ya robo finali. Ni historia kwa mara ya kwanza. Watanzania wanategemea sasa pandit wetu, wachambuzi wetu wakae chini wakama na statistics za kuonyesha tunakwenda kufanya nini kwenye robo finali. Unakuja na takwimu za sura kwamba idadi ya Yanga walivyofurahi kweli sana, kwa sababu nilitegemea cha kwanza kabisa wachambuzi watoe takwimu, waandishi wafanye mahojiano na wachambuzi waeleze namna gani timu za Tanzania zinaweza zikafanya vizuri based on numbers.
Hili limekukera Ali. Pole, samehe.
Performance ya Rivers kwenye kundi lake, performance ya kwenye kundi lake, aina ya opponent wa Rivers, matokeo yake home and away, fanya tafiti aina players ambao yuko nao. Shida ni kwamba tukisema Yanga ina maplayer wengi kwenye national team status, nongwa nayo.
Hapa timu ya taifa ziliitwa hapa. Tulitoa watu kutoka Kongo, walienda Burkina Faso, Zambia, wote walienda huko. National team yetu walienda watu. Tukitumia hiyo kama ni sababu, kaangalie na Rivers national team status kwenye team first 11 ya au squad yao yote, watu ambao wana status ya kucheza timu ya taifa yoyote, hata kama ni ya Bangladesh, kama wamesajili Bangladesh, waangalie pale wana mechi na Yanga. Mnafanya takwimu, mnafanya tathmini, mnafanya uchambuzi, mnafanyaje uchambuzi siku hizi nyinyi? Mimi nitaomba kwa rais siku moja, bana, naomba wiki hii nitoe kwa afisa habari wa Yanga nikarudi kwenye uchambuzi nielekeze sasa watu.
Na usisahau na yale mambo 10.
Maana sasa mambo 10 yamekosekana. Maana mimi jana nilikuwa mchambuzi ningeleta mambo 10 pale. What to expect kwenye mechi ya Yanga na Rivers. Alafu come up na takwimu. Hiki na hiki, hiki na hiki. Yanga ni favorite kwa sababu hii na hii. Rivers ni threat hapa na hapa na hapa. Hizi ndio takwimu ambazo watu walikuwa wanazitaka immediately baada ya draw. Yaani immediate baada ya draw watu wanataka takwimu kama hizo, makala kama hizo, interview kama hizo, watu waeleze. Sasa hizi hapa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo watu mtandaoni na mitaani mijadala yao sasa. Ndio nasikia mchambuzi kaposti Wydad wanawasha moto. Ndio kilichotokea jana. Mchambuzi kakaa kaposti Wydad wanawasha moto, anaposti Rivers sio milima, mtapanda milima. Hakuna facts, yani hamna facts. Tunaenda kwenye mechi. Nini what to expect kama Watanzania? Hamna. Facts ya kwanza, mtu anaposti mashabiki wamewasha moto, kazi mnayo kweli.
Sawa Ali, wachezaji wa Yanga wakiwekwa bench, kwa maana kwamba akiwa hapati nafasi ya kucheza kile kikosi cha kwanza cha mwalimu, wanakuwa wanaongeza juhudi za kujituma.
Sahihi.
Siku ambao wanapata nafasi wanaonyesha makali, lakini timu zingine wachezaji wao wakiwa bench wanafanyaje?
Wanakuwa waganga wa kienyeji, ndio wanakuwa watu wanaotumwa kwenda kumwaga dawa viwanjani, kwa sababu si uchezi.
Kwa maana gani?
Kwa jukumu lako kama upate mshahara bure, unapewa dawa, bado utatangulia, utamwaga pale, kama ni unga utamwaga mwaga, afu utakula mshahara wako.
Pazito.
Lakini Yanga mtu akikaa bench anajua kabisa I have to fight, nirudi kwenye level.
Sawa.
Umeelewa bwana?
Sawa.
Sawa, sijamaliza.
Ah, bado.
Goalkeeper Metacha Mnata amekuwa goalkeeper bora wa ile raundi ya mwisho yote ile. Na goalkeeper bora unapata kwa rate, ndugu yangu. Kuna kitu kinaitwa performance rate. Yaani unajua mimi nitarudi kwenye uchambuzi ujue. Performance rate ya Metacha Mnata kwenye round mzunguko wa mwisho ilikuwa ni 9.1. 9.1 out of 10, sio 9.1 chini juu kuna 100. Ni kwenye 10, 9.1. Ndio amekuwa mchezaji bora wa ile round ya mwisho ile. Goalkeeper Metacha Mnata ambaye amecheza ule mchezo Djigui Diarra akiwa na adhabu. Unaelewa sijui? Goalkeeper wetu wa akiba amerise kuja kucheza kikosi cha kwanza, amekuwa best performer wa raundi yote ya nne ile. Unaelewa sijui?
Tuko pamoja mpaka muda huu.
Umeelewa eh? Huyo ndio goalkeeper wa Yanga ambaye muda anacheza Diarra yeye anafanya mazoezi kwa bidii. Anajua chance yangu itakuja na wananchi wa mimi nitakuwa nipambane. Kaja akawa best performer.
Niliona Rais Engineer Hersi alicomment pale akasema man of the match.
Sio yeye, dunia yote iliyofuatilia michuano ilisema, na hiyo takwimu ya kutengenezwa Yanga imetengenezwa huko. Rate ya performance rate ya Metacha ni 9.1. Wote mechi sio za Pyramid wote tafuta. Yeye ndo alikuwa best. Kwa nini tusifurahi? Tuna goalkeeper ambaye akija naye anafanya vizuri. Kwa nini tusifurahi? Yaani Yanga sasa tupanga draw na Rivers tuanze kulia. Yaani sisi tutake ubingwa tuanze kulia na Rivers. Kweli jamani? Eh bana. Si mmesema Rivers wakiona sio itakuwaje? Hii sasa mkiposti mtagi pale na Nigeria. Yanga wamesema kisasi ni haki na kitalipwa inshallah.
Yanga wamesema
Ukiposti na watagi pale, Yanga wamesema kisasi ni haki na kitalipwa inshallah. Simu inaita hii. Simu ya Zayana Abdul.
haya kwake.
Hii simu ni ya huyu ni Zayana Abdul. Ni relation manager. Ni biharusi mpya pia, anatumia iPhone 14 Pro Max.
Nimeiona hiyo.
Umeiona eh?
Hela nyingi sana hapo.
Meneja mahusiano wa Young Africans ambaye anakaribia kuolewa hivi karibuni. Umeelewa
Ah, kwa hiyo na mahusiano yake pia yako vizuri kama anavyosema Privadinho.
eh? Sasa mwanamke anamilikije iPhone 14 Pro Max kama mahusiano yako vizuri? Sasa angeshavunja hii.
Kila la heri kwake biharusi mtarajiwa.
Bi harusi tarajiwa anakaribia kuolewa Zayana Abdul.
Tukimaliza maana tulimuomba ndoa yako, anaolewa na mtu mkubwa in such. Kwa hiyo tumeomba ndoa yako hii isiwe katikati ya msimu. Tuchukue ubingwa wa ligi, tuchukue ubingwa wa Afrika kwenye paredi lile sasa. Kwenye paredi Zayana Abdul naye tutafungua pale. Yaani kwenye paredi ikifika mwisho tunafanya na send off. Jangwani pale nafanya send off Zayana Abdul. Yena yena, unajua
Mtandao na jogging yake.
jogging ya Zayana ndo hamna. Tutafanya kitchen party, watafanya kitchen party na dada, tutakuja kwenye send off, alafu mimi nitafanya press conference kabla ya ndoa. Press conference ya kuelezea Zayana tulivyoishi naye, ni nani na anaolewa na nani na what to expect kwenye ndoa hiyo.
Wako utamtaja bwana harusi siku hiyo.
Unajua ndoa lazima uelezee nini tutarajie kwenye ndoa hiyo. Mtu kama Zayana ambaye hapa hajaolewa na miliki iPhone 14 Pro Max. Kwa mwanaume mwenye akili ni mseleleko.
Akiolewa je?
Mwanamke peke yake na maisha yake, iPhone 14 Pro Max anaendesha Volkswagen, Zayana Abdul. Yaani wewe hapo, wewe unakuja kumpa furaha tu ya moyo. Kula yake anajimudu. Hiyo ndo Yanga hiyo. Kwa nini tusifurahi?
Sawa. Furahini sawa. Lakini pia mmetoa goli bora hatua ya makundi Mudathir Yahya.
iPhone 14 Pro Max Kwa nini tusifurahi? Hebu angalia ndugu yangu. Kwa hiyo tukifurahi tena kero. Kwa nini tusifurahi? Vitu vyote hivyo. Mudathir Yahya amechukua tuzo ya goli bora kwenye hatua ya makundi. Magoli yote yaliyofungwa Muda amechukua. Na lile goli ukiliangalia vizuri lina hadhi ya kuwa goli bora la Afrika. Tupo, mtakuja kuniambia. Hivi uliona tofauti ya kura ya lile goli na watu wengine?
Mara mwisho naona ilikuwa mbali.
Yaani alivyoshinda tofauti ya kura, mtu wa kwanza ilikuwa 71%, 70 71. Anayefuatia sio kwa na 20 huku. Hiyo gap inakuonyesha standard ya ubora wa hilo goli. Yaani kila anataka kupiga kura anapiga lile. Kuna mtu hapa alishinda mchezaji bora sijui ilikuwaje, tofauti ya kura yani ilikuwa ni vuta ni kuvuta, sio mbili kwa mbili Vuta ni kuvute ilikuwa. Watu hawana uhakika wewe bora sio bora wewe.
Nani?
Lakini goli la Mudathir tofauti ni mbingu na ardhi. Maana yake lile goli hata likienda kugombea goli bora, movement ya pasi kwanza ile ya Dickson Job, movement ya Mayele, pasi iliyopigwa kwa muda, fantastic. Lile goli ni futari tosha. Hapa nikielezea nitafuturu.
Basi basi basi, muda bado.
Nikielezea goli la muda mkiniruhusu nitafuturu. Ni futari tosha lile goli.
Muda bado basi.
Yaani tambi, marage, maini na nini na uji kidogo juu. Goli la Mudathir.
Sawa, wachezaji sasa hivi na benchi la ufundi kwa maana ya kikosi kiko wapi?
Kipo Avic. Mnataka kututeka nini?
Hapana. Nataka tufahamu.
Maana ulivyouliza kipo wapi kaka kipotea. Kipo Avic Town. Tunajiandaa na mechi ya Jumamosi dhidi ya Geita Gold. Na hawa Geita Gold nimetamka mapema kabisa. Geita wana timu nzuri, wana benchi la ufundi zuri, timu yao ina mchanganyiko wa vijana na wachezaji wenye experience. Ni watu ambao wanatoa ushindani mzuri siku zote. Ila kinachowaponza Geita kwa Yanga ni mdomo wa Hemedi Kivuyo. Hemedi Kivuyo ndio huwa wanawaponza Geita Gold.
Kinachowaponza hicho.
Tunakwenda kwenye draw ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam. Katika timu zote zile, Hemedi Kivuyo akasema namtaka bingwa mtetezi huyo ajiulize kwetu. Sasa sisi Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye mkabidhi ulimwengu. Geita wameshindwa kumfunza Hemedi Kivuyo timu za kuzitamani. Ulimwengu tumemchukua. Tutamfundisha tena.
Kosa lake ni kuwatamani Yanga.
Yaani ni kosa kubwa. Wewe timu zote zile pale yupo madunduka pale yapo. Wangeenda kujiuliza wale. Maana hiyo ni mechi ambayo inaweza ikatokea lolote hapo. Unaelewa bwana? Mbeya City sio alikuwepo. Unaelewa bwana? Angejiuliza huko. Ametaka kucheza na bingwa mtetezi. Amesema anataka kujiuliza. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Ndo
Mmemwandalia dozi ya aina gani?
Geita tunataka tumtoe. Sababu ni tunataka tumtoe. Kwa dozi yake inategemea na ugonjwa wake. Unajua hata ukienda kwa mganga jini akitaka kutolewa yule, inategemea na ukorofi wake. Ukitulia kwa dua tu. Ukileta puguzando mganga anaagiza bakola. Utapigwa stick kwenye unyayo, ukiona unapigwa za mgongo mpaka jini itatoka. Kwa hiyo Geita ukorofi wake ndivyo tutakavyomtoa. Tutamtoa kwa dua au kwa bakola, atachagua yeye. Akirudia kama ile ya siku ile eti akatangulia hizo bakola zinafuata. Maana mechi ya ligi haitujaribu. Aitangulia kutufunga.
Nabi ndo akafungua. Hiyo tulikuwa tunajiandaa mechi kwenda na Monastiri, ndo tukafungua kile kitabu cha mauaji ya Mwarabu. Geita akapigwa mapigo ambayo alikuwa hayaelewi pale, chuma tatu zikakaa. Tunakuja hapa, tunakwenda kwenye mechi ya tarehe 16. Kuna kitabu kingine cha mauaji hapa. Kwa hiyo Geita akithubutu kutujaribu, finari jahannam.
Amekwenda.
Kifo kibaya sana.
Lakini tarehe 11 pia mna mechi au haipo ile?
Tuna mechi na Kagera Sugar. Yes, mechi nilisahau. Mechi na Kagera Sugar. Ujue mimi toka msimu unaanza nilimention timu tatu kama nakumbuka. Niliwaambia EF, Kagera na Geita. Ni timu tatu ambazo mimi kwa msimu huu zikiwa nje ya top 4 nitawashangaa sana. Nitawashangaa kwa sababu ya aina ya uwekezaji ambao waliufanya, saini walizofanya mwanzoni mwa msimu, aina ya mipango ambayo wako nayo. Niliamini kwamba hii timu na deserve kuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo Kagera pia nawaheshimu sana. Ni one of the team ambayo itugia changamoto nzuri mzunguko wa kwanza. Unajua mechi yao tulicheza kwenye maji. Ile ndo Sheikh Walid akafunga goli moja Kagera. Nakumbuka ile mechi.
Ilikuwa Mwanza.
Mtoto wetu ule mwana mpotevu Fei Toto alipiga cross moja kwenye dimbwi la maji. Alafu Clement no Walid aka slide hivi kamba.
Unafanya mazoezi ya kumuita Walid sasa hivi.
Walid Sheikh Walid. Da, mimi ile goli nimemkumbuka Fei Toto. Sijui yuko wapi siku hizi ndugu yangu Fei Toto alipiga ile.
Unakumbuka nini?
Alipiga cross kwenye maji Fei Toto. Je, Fei Toto wa Yanga alikuwa sio mchezo wewe. Arudi afi kijana, tumrudishie vitu vile.
Udambudambu.
Tumrudishie vitu. Fei Toto alikuwa Young Africans, kapiga cross kwenye maji kapa. Sheikh Walid akaenda kapiga header.
Sawa, kwa sababu mechi yenu ambayo inafuata ya tarehe 8 ni dhidi ya Geita. Hebu kwanza tuwatizame hawa Geita ambao pia mkikutana nao mara kadhaa imekuwa ikichukuliwa ni game ambayo inakuwa ni ngumu.
Ngumu, yes. Nimekuelezea kwa nini ngumu. Nimekuelezea kwa nini ngumu, nimekuelezea Geita ninawaheshimu kwa kiasi gani na I believe watatupa changamoto nzuri. Shida ni ule Kivuyo.
Yeye akitulia.
Kasha feli. Sasa hizi hawezi kuomba radhi wakati maji yapo chini tena. Kashayamwaga.
Lakini sawa, nyie ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni kwa namna gani ambavyo mtaingia kwenye mchezo huo kuhakikisha kwamba basi pia hata mnakwenda kulitetea kombe hilo?
Kombe tutetee robo finali. Kombe tuweze kutetea robo finali, tutetea kombe finali.
Si ndio mwanzoni sasa hapa mkitoka si ndio balaa?
Nimesemaje? Malengo makubwa ya uongozi wa Young Africans ni kutetea mataji ambayo tulitoa msimu uliopita. Ili pia lipo. Kwa hiyo tukitoka hapa robo inshallah tukishinda tutakwenda nusu. Nusu tunacheza na nafikiri na Singida kama sikosei. Bana nusu za nani Priva? Nusu ni Singida Azam tunacheza naye. Singida? No, ndio ilipangwa. Azam nafikiri atacheza na mshindi wa mechi ya Simba. Sitacheza na mshindi wa mechi ya Singida nafikiri. Nafikiri hivyo.
Yaani kwamba tayari mshaamini kwamba mnamfunga Geita na mnapita.
Geita Gold. Labda Kivuyo asije. Ndio naambia labda hiyo mechi sijui iweje.
Mbona imekuwa mapema sana? Wakati na wao wanajipanga wanasema kwamba wanakwenda kuwafunga.
Si nataka ubingwa, wao wanataka nini kwa mashindano haya? Kumfunga Yanga. Tunataka ubingwa. Na kufunga ubingwa lazima upite hiyo njia. Wao wanataka ubingwa Geita.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.